Basi karibu tena katika chaneli yako ya Kulfi Online TV. Ni mwendelezo mwingine wa tamthilia yako nzuri ya Kulfi Kumari. Lakini nikushukuru wewe ambaye tayari umesha subscribe, lakini nikupe nafasi pia wewe ambaye hujapata nafasi ya kusubscribe. Ni wakati wako sasa. Kwenye video yako hiyo kuna maandishi mekundu hapo chini yameandikwa subscribe. Unaweza ukafanya hivyo, na ukifanya hivyo utakuwa umejiunga na familia kubwa na pendwa ya Kulfi Online TV, na hautazijutia MB zako, kwani kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Sasa pale tulipoishia ndo tunapoendelea, lakini kabla tujasonga mbele nikupe tu overview ya sasa kwamba ziko mambo mengi ambayo unaweza ukayapitia bila sababu ya msingi, na wako watu ambao wanaweza kukuchukia aidha kwa tabia zako, kwa mali ulizonazo au jinsi unavyoishi na wa ulimwengu. Lakini kwa Skandari basi maisha yamekuwa ni magumu sana kwa upande wake, lakini pia kwa Madam Lovely anapitia wakati mgumu kwa sababu bado hajatoka gerezani. Kitendo alichokifanya Skandari kwa kumuunganisha Kulfi na Amaira kilikuwa ni kitendo kizuri, kwani kwa sasa tunaona Kulfi amekuwa kama ndo mlezi wa Amaira. Basi pale tulipoishia ndo tunapoendelea leo. Tumeishia pale Amaira analalamika kwamba Kulfi amemwacha. Kwa nini amemwacha kule chooni? Lakini Amaira Kulfi anakuja na kumwambia nilikuwa nafuatilia hili tatizo la umeme, kuwa kwa nini umeme umekatika na haupo. Sasa wanakutana Kulfi na Amaira na Amaira wameambatana moja kwa moja kwenda kuwauliza wale watoto kwa nini tatizo hilo linatokea. Basi baada hapo wanafanya uchunguzi na chanzo kinaonekana ni Matka, na chanzo Matka amepotea kwa sababu ya Kulfi na Amaira na Skandari kwa sababu ya ugeni wao. Sasa hatujajua ni kwa nini aliondoka, lakini sababu ya kuondoka kwa Matka inaonekana ni matatizo ya Kulfi kuingia katika chumba kile namba 11. Basi Matka akapotea kabisa eneo lile, na tunaambiwa kwamba Matka aliyekuwa ni mtoto wa mwenye nyumba. Lakini kwa upande wa Madam Lovely basi bado anapitia maisha magumu. Tunamwona Skandari amemtembelea gerezani leo, lakini Lovely anamlaumu sana Skandar Singh na kumwambia kwa nini umeniacha? Kwa nini haya yote yanatokea? Kwa nini umeniacha hapa gerezani mpaka leo hutaki kuja kunitoa? Unakumbuka ile nyumba unaishi kwa starehe? Babangu pia alichangia katika ujenzi wa ile nyumba. Na akamwambia kwamba kuna kitu ukajui Lovely, sio kwamba mimi napenda ubaki humu, ila ni nafasi ya kujifunza tu na kusahisha makosa yako yote ambayo uliyafanya. Basi Lovely anaendelea kumlaumu Skandar na kumwambia, hem, niambie, wewe unataka mimi niendelee kuishi humu na wewe uendelee kuishi kwenye nyumba nzuri? Lakini hajui tu kwamba Skandari hana chochote mpaka sasa, alishafilisiwa na yule jamaa Mr. Jimmy. Basi Lovely akamwambia, hem, niambie, umeriziki mimi kuishi humu? Na akamwambia Skandar Singh, mimi siishi tena pale, kwamba kwa sababu nyumba na kila kitu kilichomo ndani au mali zetu zote au pesa zilizoko benki zimezuiliwa na nyumba zote zimechukuliwa na Mr. Jimmy. Na sababu kubwa ilikuwa tu ni biashara ambao ya mkataba tulisaini. Basi tunamwona Lovely anashikwa na mshangao na kumwambia, ina maana Amaira umeenda kumpangishia nyumba? Umeenda kupanga? Kutoka kwenye maisha mazuri mpaka umeenda kupanga? Basi Skandar Singh akabaki akiwa amekaa kimya, lakini sijui SSG anafikiria. Basi muda ule unaisha kuona wafungwa, inabidi aondoke zake. Huku Lovely akimwita, naomba urudi, naomba urudi. Kwa nini Skandar Singh? Kwa nini? Kwa nini unasababisha matatizo kama hayo? Hebu fanya kitu Skandari, fanya kitu. Basi Madam Lovely anashikwa na hasira kweli. Basi kwa upande wa Maira.
Alikuwa ameagiza pizza, japokuwa anaishi Uswazi lakini ameagiza pizza. Sasa mtu ambaye alimwagiza amemcheleweshea kweli Amaira, na location aliyotuma sidhani kama ilikuwa ni sahihi. Basi tunamwona Amaira anakuwa mkali sana baada ya pizza yake kufika, japo kwa kuchelewa sana. Sasa baada ya Amaira kupata pizza na kufika nyumbani, Kulfi anampa ushauri kwamba inabidi tumtafute kwanza Matka, tukishampata ndo tutakula hiyo pizza. Lakini Amaira yeye hilo halielewi. Basi Kulfi anachukua ile pizza na kuiweka chini. Lakini ghafla baada ya muda pizza inapotea. Basi Amaira na Kulfi wanashika kwenye migogoro, wanagombana na kuambia naona umeila baada ya kukubaliana, sasa iko wapi, imeenda wapi? Lakini Amaira, Kulfi anamwambia mimi sijaila. Lakini watu Amaira anamwambia kwani imeenda wapi? Basi wanafungua boksi hamna kitu. Lakini Kulfi anamwambia basi ili eneo atakuwepo Matka, sasa inabidi tumtafute haraka iwezekanavyo. Hisia hizo ziliwatuma kwamba Matka atakuwa ndani. Sasa baada ya muda mdogo tu wanapanga mipango ya kumtafuta Matka. Tunaona umeme unazimika, lakini Amaira analalamika sana kwamba mimi sijawahi kuona yeye, lakini watoto wanamwambia hilo ni kawaida tu, wala usijali. Basi watoto wanatoka kwa ajili ya kutafuta mwanga, lakini Amaira pia anatoka, lakini Amaira anasema oh, maisha yangu yanaangamia kwa kukosa umeme. Tunamjua Amaira alikuwa amezoea maisha ya kishua sana, sasa huku Uswazi anateseka, lakini Kulfi anaona ni kawaida kwa sababu maisha yake yote yeye anajua kuyaishi. Basi watoto wanaingia kwenye msako sasa wa kumtafuta Matka, na inajua kabisa kwamba kumbe waliokata umeme ni akina Feruzi na mwenzake, kwani walishapanga kwamba na chumba namba 11 kinatakiwa kisiwe na umeme kabisa. Basi watoto wao wanaamua kumtafuta Matka, na ili nyumba iwe na amani, basi lazima Matka aonekane, la sivyo mambo yatakuwa ni magumu sana chumba namba 11. Lakini kwa upande wa Amaira yeye kipindi wanamtafuta Matka, basi tunaona anakuja yeye na silaha yake na kusema hii ni silaha yangu ya kujikinga. Tunamuona Amaira anatembea na spray ya kuua wadudu kutokana na maisha alikuwa anaishi mwanzo, alikuwa hajazoea maisha ya uswazi. Kwa hiyo mbu akipita yeye anapulizia ili awaue. Sasa akina Feruzi wao wanamfuata Skandar Singh na kumwambia wewe ndo unahusika na unasababisha umeme unakatika sehemu zote. Sasa lazima hili linakubeba wewe. Lakini kale katoto kanamwambia usijali, na mimi nataka nifanye kitu. Lakini baba mwenye nyumba, mama mwenye nyumba anamwambia nina mashaka na nyie, kwa nini mnamtuhumu mtu ambaye hayupo? Yaani watu wanamtuhumu SSG lakini yeye hayupo. Basi mama mwenye nyumba anatoa ushauri na kuambia basi inabidi muende uko ndani mkamwangalie kama SSG yupo au mnamsingizia. Sasa kwa upande akina Amaira, na Amaira naye pia anazidi kumtafuta Matka ili wakimpata waweze kuishi kwa amani, ili maisha yaendelee. Lakini Amaira anasema mimi nahisi kabisa kuna mzimu hapa. Na baada ya dakika mbili tunamuona kuna sehemu Amaira aliingia na kuona mtoto anatokea, basi alipiga kelele kweli na kumwambia Skandari kwamba kuna mzimu, lakini Skandari anaambia hapana, kwa sababu hakuna mzimu unaoishi. Sasa pale chumbani Skandari yuko ndani pale, wanajadiliana jadiliana ndani ya chumba, watu ni wengi. Basi wanamjadili tu Skandari na kumwambia nye mnajadili tu mambo mabaya. Skandari anaulizia toto wake kati ya Kulfi na Amaira. Basi Amaira anaambia baba, tumeona mzimu, na Kulfi anashuhudia na kusema ndiyo. Basi Skandari Singh anaambia kwamba Muda ujao tutaishi katika mazingira ujao, ila naombeni mnipe muda. Huku Amaira akidakia mpaka lini? Mimi nilikuwa naandika kalenda yangu hapa, naona kama muda unazidi kwenda na hatuelewi na watu hawatupendi, yani mambo ni mvurugano kweli kweli. Lakini KULFI anampa moyo na kumwambia usijali Amaira, baba atapata hela na tutaishi sehemu nzuri. Lakini Amaira anamwambia wewe umekuwa maskini kwa muda mrefu, wewe usiongee hayo maneno kabisa yani. Lakini Skandari anaambia wala msijali, mimi nina hakika nitapata hela na hela hizo ambazo ni za halali. Tunakumbuka hata maneno hayo alimwambia Lovely kule gerezani, kwani huenda kawa hospitali upata mara ya kwanza ilikuwa sio hela za kihalali, lakini anawaahidi watoto wake kwamba atapata hela. Sasa Amaira anaondoka na kusema mimi ngoja nikaoge, lakini upande wa nje huku kuna watu wanaona wana discuss na kusema inabidi tufanye kama mchezo kwa sababu mama mwenye nyumba anawatetea sana hawa watu, inabidi tuende tuwazimie, afu kesho tuwakatie na maji ili wateseke kabisa, waondoke hapa. Sasa tunamwona KULFI anaambia kama unaenda kuoga mimi inabidi nikupeleke, na KULFI anakaa nje, lakini Amaira anaingia ndani, anafungulia maji mengi sana, maji yanamwagika yanajaa, lakini Amaira yeye anafurahia, huku KULFI akimwambia usichezee maji Amaira, funga maji yanakuwa ni mengi sana, lakini Amaira yeye anaona ni sawa tu na anafurahia. Sasa siku ya pili yake tunaona watu wanalalamika sana kuhusu maji na watu wanamlalamikia sana SSG, lakini SSG anaomba msamaha na ili aweze kurudishiwa umeme. Lakini pia Amaira anampa taarifa mbaya kwamba nimetumia maji mengi sana ambayo maji yatakatika, ila nisamee. Lakini SSG ni baba mzuri sana, tunamwona anaambia basi msijali, tabidi twende tukaombe msamaha, na SSG wanaenda kuomba msamaha, lakini watu wanakuwa wakali sana, wanamlaumu sana Skandar. Lakini tunamwona mtetezi wake sasa ni mama mwenye nyumba, kwani amekuwa akimtetea sana na kuambia kwa nini nyinyi watu mnakuwa mnamwandama huyu kijana eh? Ana shida gani? Acheni makelele. Lakini Skandari anachukia kweli, lakini anaamua kunyamaza tu ili mambo yaishe. Lakini pale pale KULFI na yeye anaingilia na maneno yake na kumwambia inatosha sasa, najua nyinyi watu hamtupendi na mmesababisha hadi Matka ameondoka, ndo maana mnakuwa mko hivyo, najua hamtupendi, ila hakuna tatizo. Lakini pale pale basi watu wanaguswa na maneno ya KULFI, lakini pale pale basi Matka anatokea, lakini Feruzi naye anachukua nafasi ya kumwomba msamaha. Sasa Matka anaambia waacheni hawa watu, waacheni hawa watu, ni watu wazuri sana, lakini na anasema mimi nitaondoka hapa, siko tayari kuishi tena hapa pamoja na nini. Lakini kila mtu anamsihi Matka kwamba usiondoke, endelea kubaki. Lakini Feruzi anaambia basi tumewasamehe, sisi hatutaki tena vurugu. Lakini hivyo basi mama mwenye nyumba naye pia yuko sawa na kina Amaira. Lakini upande wa Lovely yeye anakuwa ana shida sana kule gerezani na baba yake anakuja kumsalimia tena. Lakini Madam Lovely anasema ningejua huyu Skandar kama anajirudia tena nisingekubali kabisa, lakini na nafsi yangu haitaki kabisa. Sasa mambo yanakuwa ni mazito. Baba yake anamshauri kwamba mimi sikupenda kabisa kitendo cha wewe kuwa na Skandari. Sasa hayo ndo mambo yanayomsibu Skandari kwa sasa. Maisha yake yamekuwa ni magumu sana, lakini tayari ameshawa promise watoto wake kwamba atafanya juu chini kuhakikisha anarudi maisha yake ya zamani ya utajiri na ustaa mkubwa. Sasa hii ndio episode ya leo. Episode inayofuata sijui itakuwaje. Baba yake Madam Lovely anavyo mshauri, ushauri wake utakuwa ni mzuri kweli au itakuwaje? Lakini Skandari tayari kule ameanza maisha mapya. KULFI na Amaira Kwenye maisha ya uswazi yamekuwa ni maisha mapya baada yake na vijana wengine kuwasamehe akina Matika kuwatetea. Mimi na wewe tuendelee kusonga mbele tukifuatilia mwanzo hadi mwisho. Kuna mambo mengi ya kujifunza. Niwaambie tu nawapenda.